Moja. Mwenye kutoza ushuru akawaambia, msitoze kitu zaidi kuliko mlivyoamriwa. Kwa hiyo kila mtu akaelekezwa. Kwa hiyo injili ilitakiwa ifanye hiki kitu. Injili ilitakiwa ikihubiriwa sehemu, watu waguswe, watu wachomwe mioyo, watu wajione kuwa wana upungufu. Ila sasa hivi watu wanahubiriwa, lakini bado wanabaki na matamaa ya mwili, wanabaki na ibada zao za sanamu, wanabaki wakiwa wachawi, wanabaki wakiwa waongo, alafu wanasema wamemkiri Yesu. Ndio maana nasema injili inayohubiriwa sasa hivi inaweza kuwa sio injili ile ambayo ilihubiriwa kwa mujibu wa Biblia, sio injili ambayo ni injili ya kweli inayoweza kugusa mioyo ya watu na ikaweza kuwafanya wajione wana upungufu na kuwa tayari kubadilika au kufanya jambo ambalo litadhihirisha kwamba wamehubiriwa injili. Kwa hiyo ndugu zangu, injili inayotakiwa ihubiriwe kama hii hapa ambayo walihubiri wakina Yohana, wakina Yesu, mitume wake, ndio injili inayotakiwa ihubiriwe kwa watu wote. Nashukuru sana kwa kunitazama na kunisikiliza, na nipende kukaribisha tena siku nyingine. Neema ya Kristo ikawa pamoja nawe. Mwenye masikio kusikia na asikie. Bye bye.